Kupa mama wefanya unachofanya, wasikupangie, wasikupangie. Ungefanya napenda uchutama na ndo unaweza sana uwe mtoto.
Mtoto kamvuruga sielewi kudadeki,
Mchepua sexy body
miuno mvurugo ya kuroteti,
na mefunzwa unyago
michezo ya sarakasi na beki,
na vyenye namshindilia nampatia,
nampiga jeki. Ukitaka kuniua itetemeshe, itetemeshe, komesha waonyeshe,
ulitetemeshe, ulitetemeshe, fanya kama unasugua, ulitetemeshe, ulitetemeshe.
itetemeshe, itetemeshe, komesha waonyeshe.
Hey, what up my people, so on and on boy, Jibo Kichaa, yeah, oi, how yeah. Yeah, nipo hapa nitakuwa na breakdown track zote nne kwenye Babes EP. Nitaanza na track number 1 ambayo ni Go Ahead. Go Ahead niliandika nikiwa mwaka wa pili, of course nilikuwa nimechill hivi, afu kuna mchumba nilikuwa namfukuzia, ikaja idea kwamba kwa nini asinipe Go Ahead. Kwa hiyo nikaanza kuimba. Nakumbuka vocal ya kwanza kuipata ilikuwa ni oh, mimi namfuata kwa speed, of course. Yeah, ile ilikuwa ni sababu Go Ahead. Baada ya kupata idea kama hiyo, nikaingia studio, of course akachonga beat, mzigo ukaisha. Hey, what up my people, so on and on boy, Jibo Kichaa, yeah, oi, how yeah. Yeah, track number 2 ni Meriu. Of course mnaweza kuona kabisa beat la Mondi, of course wimbo wa Mondi, lakini kwa nini niliimba Meriu? Ni kwamba nilikuwa nataka kujipima kwamba kweli naweza nikafanya project kubwa kupitia project ambayo ishafanywa. Namshukuru Mungu watu wameipokea vizuri Meriu. Yeah, nimefurahi sana sababu wanangu, oh, Meriu umeua, umeua. Tena wanangu wanapenda kile kipande cha mwisho cha chobi chobi. Bless up. Hey, what up my people, so on and on boy, Jibo Kichaa, yeah, oi, how yeah. Yeah, sasa hivi tumefikia track number 3 inaitwa Itetemeshe. Of course hiyo track ni kwamba idea ni kwamba nilikuwa nimekaa na mwanangu Winchester akanipa beat. Of course alikuwa na play mabiti tofauti tofauti, ila kuna beat ilo hapo. Baada ya kupiga beat la Itetemeshe nikasema ngoja kwanza, naomba hilo beat. Of course akanipa beat nikalitungia, lakini hii ngoma nimetunga kama kwa miezi 4 kwa sababu nilikuwa nasikiliza beat, natunga na kutunga, nafuta na kufuta. Na namshukuru Mungu ni track ambayo kila mtu anaipenda, kila mtu ambaye anasikia anaipenda. Of course, yani ni track favorite kwa watu wote, watu wote wote. Bless up. What up my people, so on and on boy, Jibo Kichaa, yeah, oi, how yeah. Hii track number 4 nitaongea sana of course kwa sababu ina historia kubwa sana. Hii track nilifanya toka 2019, of course beat nilikuwa nimedownload YouTube katika clip fulani ya kuchora. Hii beat nilipenda, nikakaa na mwanangu Beka tukawa tuna freestyle, tume freestyle. Sasa wakati na freestyle ni kwamba nilikuwa namwambia mchumba ambaye alikuwa ananisumbua, of course mwaka kwanza huo huo. Lakini wakati naimba ilikuwa naimba nikikumbuka benchi la kwanza. Yeah, nikikumbuka benchi la kwanza ni kwa sababu mchumba nilikuwa nasikia naye benchi la kwanza, of course. Tulikuwa tuna video wote na nini, lakini huwezi amini struggle zangu zote za kumpenda, kumwonyesha mapenzi na nini. Msuka alikuja kuniona msenge. Lakini all in all ni kwamba nilikuwa na share na nyinyi wanangu, track number 4 ndo asili yake ilikuwa hivyo. Ilipofika mwaka 2020 nilikutana na mwanangu fulani, tukaingia studio tukafanya track number 4, ndio ilikuwa track number ya kwanza kama unakumbuka. Kwa kuwa nilikupenda, yeah, here we done.